Tukakaza fungua miili yetu kidogo, tukapata ushindi, tukarudi tena kwenye position yetu ile kama mashambulizi zamu kwa zamu, tunaenda tunarudi kidogo, tunaenda tunarudi kidogo, baada ya kuona tayari tushachukua pointi tatu.
Performance aje? Manake Chama amekuwa mtu akikaribia kumaliza msimu kidogo anarudi kuwa upya. Performance yake leo namzungumziaje? Manake kuna muda wana Simba mlipiga kelele kuhusiana na Chama.
Sio Chama tu, kuna kipindi tulipiga kelele wachezaji wote wa Simba, viongozi, kila mtu, tukabakia mashabiki tu ndio kupiga uwanjani, lakini wachezaji wenyewe ilikuwa wapiga kichwa kwa bora, yani hadi viongozi kama wako pamoja na timu yao, akabakia msemaji tu. Kwa sasa kila mtu ona msemaji yuko vizuri, viongozi wako timamu, wachezaji wote wanatupa tunachokitaka. Kile ndicho tunachokihitaji kutoka kwa wachezaji wetu, kwa kila aina mchezaji, fullback, goalkeeper, kila mchezaji akifanya vizuri basi timu lazima ipate ushindi. Lakini mchezaji mmoja tu akicheza vibaya tayari anakuwa makosa, unaikosti timu. Kwa hiyo ushindi hauji kwa mchezaji mmoja tu, ushindi unakuja kwa performance ya wachezaji wote.
Ionaje?
Ndio performance ambayo sisi tumesababisha mpaka tukamsajili kutoka Sudani.
Al Hilal.
Ya performance yake ndio tunaitaka. Eti tunajua midfield wa aina gani. Ameshakuja Tanzania, performance yake mpaka majirani zetu walilala na viatu, akachukua midfield wao wote, ikawa anazungumza yeye. Ndio maana watu wengi wanaweza kumuita teacher midfield. Ile ndio performance yake. Na pale bado mpaka saizi ana asilimia 80, hajafikisha bado asilimia 100 ya teacher Fabrice Ngoma.
Hii ni taswira kuelekea mchezo wenu dhidi ya Ahly kuwa kuna matokeo chanya mnaweza kupata.
Iko ndio kikubwa. Sasa mechi yote tunaocheza mbele, kuanzia mili yetu, akili zetu, mashabiki wa Simba, viongozi, yaani kwa kila mwana Simba, sisi kile anachokifanya, akili na mawazo yake yote yako Champions League.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.